Akizungumza na waandishi wa habari kwa niaba ya afisa mdhamini Wizara ya Afya Pemba, afisa uendeshaji huduma za hospitali Pemba Ali Omar Mbarawa, alipokuwa akitoa tathmini ya zoezi hilo kwa waandishi wa habari huko katika ofisi ya Wizara ya Habari. Ndugu Mbarawa amesema jumla ya wafanyakazi 173 waligunduliwa na shinikizo la damu, wengi wao walikuwa hawajijui, huku akiwataka waandishi wa habari kuelimisha jamii juu ya maradhi yasiyoambukiza kwa kuisaidia katika kupambana na maradhi hayo.
Kwa mujibu wa takwimu hizi, ni wazi kwamba tuko katika hali ya hatarishi, na ni vizuri sasa watu wa Wizara ya Afya na nyinyi ndugu waandishi tuweze kushirikiana pamoja ili tuweze kupunguza hii kasi ya ongezeko la maradhi haya.
Naye mratibu wa kitengo cha maradhi yasiyoambukiza kisiwani Pemba, ndugu Yusuf Hamadi Idi, na meneja wa jumuiya ya maradhi yasiyoambukiza Zanzibar, Zuhura Saleh, wamesema maradhi yasiyoambukiza yanachangiwa kiasi kikubwa na vyakula na kutokufanya mazoezi. Hivyo lengo la zoezi hilo ni kuona wafanyakazi wa taasisi za umma wanajitambua afya zao na kuweza kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Kwa hivyo lengo letu ni kuona kwamba tunasaidia katika kuwaelimisha, tunasaidia katika kuwatibu, ili tuone kwamba katika kipindi cha utumishi kila mmoja wetu anaweza kutimiza wajibu wake katika kutoa huduma inayopaswa.
Tunakula sana vyakula vya wanga, halafu hatufanyi nini? Mazoezi. Kwa hiyo unajikuta tunaongezeka uzito ambao hauendani na urefu wake. Baada ya siku inatusababishia sisi kupata haya maradhi kama ya kisukari pamoja na shinikizo la damu.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.